Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwanza namshukuru Mungu, pia asante kwa hongera ulionipa, kwa sababu kitu ambacho nilikuwa mtazamo wangu na tegemeo na pia nuia la Tanzania au la taifa limeenda kufanyika. Tumepata ushindi ndani ya uwanja wa ardhi ya nyumbani ambapo tumetunuku kwa jina la Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aliyefanya mambo mengi, ndio maana unaona tumeenda kumwezi kwa leo.
Tunaona ndani ya kipindi cha kwanza kwenye dakika 20 za mwanzo mliweza kuwateka Real Bamako, lakini 20 za mwisho walionekana wametawala sana eneo la katikati, mpaka Nabi amekuja kufanya sabu ya kumtia Aucho kwenda kuongeza nguvu na kubadilisha mfumo mzima wa timu. Je, kutokana na hili tatizo na inaonekana Yanga siku za karibuni eneo la katikati mnapata shida kidogo, huoni nafasi ya Feisal Toto ipo ndani ya Yanga?
Kwanza tunacho kikosi kipana, hata huyo Faisal unayemzungumzia leo ni mchezaji wa Yanga na bado tuna mwenzi na pia anayo mazuri ya kwake. Katika kipindi hiki ambacho tunahitaji kutumia wachezaji wengine ambao wanatupa matokeo kwenye pengo la Faisal, niseme kwamba ipo kwa sababu toka aondoke bado tunapata matokeo. Hii ndo faida ya cabinet au ya uongozi wa timu kwamba kusajili kikosi bora, kila namba iwe na wachezaji professional. Kama alitoka Faisal tukamleta Aziz Ki, tumemleta Kennedy Musonda na pia tumemleta Mudathir Yahya ambaye ndo damu ya nyumbani, imecheza vizuri unavyoona. Kitu kile ambacho tulikuwa tunahitaji kikosi kipana ndo tumeenda kudhihirisha. Kwa hiyo pengo kama la Faisal kwa mechi kama hizi unaweza ukawa unatafuta, kwa sababu wale wachezaji ambao wanacheza ndani yake bado viwango vyao vinaenda kuzidi.
Unaenda kumaliza mechi ya mwisho nyumbani na Monastir ambaye leo amepata matokeo dhidi ya TP Mazembe. Na Monastir mechi ya kwanza ambayo unacheza kwake ulipoteza. Unaona nafasi ya kulipiza kisasi ipo?
Ipo nafasi kubwa sana kama awali nilivyotangulia kusema kwamba tunayo nafasi ya kuitumia hapa nyumbani. Kila mtu anacheza kwake na kila mtu ana mechi zake. Na kauli inayosema kila mtu ashinde kwake ni kweli, wale jamaa tuzidi mechi ya kwanza na ndo mashindano yalikuwa yanaanza tukaweza kupoteza, lakini hiki kitu ambacho tunaenda kukifanya wakisha tua nyumbani, sisi tunachohitaji ni pointi 3 ili tuweze kwenda hatua inayofuata. Hiki kingine hapana. Kwamba tunazo mechi mbili. Tuna mechi ya kwenda DRC kwenda kucheza na TP Mazembe na pia tuna mechi ya hawa Tunisia kuja hapa nyumbani. Tumeweka target kwamba kushinda zote ili tuweze kujiweka kwenye kilele kizuri. Sio kitu kingine ambacho sisi tunahitaji. Tunahitaji kwamba hii Yanga ambayo ilikuwa inaidisiwa kipindi cha nyuma, hii Yanga ambayo ilikuwa inabezwa, hii Yanga ambayo ilikuwa inahitajiwa na watu wengi kwa East Africa, hata Pepe Kalle aliimba kwamba kitu ambacho tunataka kukifanya East Africa na Afrika Kati pamoja na Magharibi iweze kujua timu East Africa Yanga ndio imerudi mwenye mtetezi au bingwa wa Afrika upande wa Tanzania.
Tuisila Kisinda toka amerudi bado hajaonesha ubora wake aliokopo nao mwanzo. Na tumeona katika michezo mingi sana ambayo anapewa nafasi hazitendei haki. Unahisi kuelekea msimu ujao Tuisila Kisinda na nafasi ndani ya Yanga Sports Club?
Mpaka leo bado ana nafasi, ndio maana kocha kichwa cha binadamu napenda kumuita Nasir Nabi mwenye kichwa cha uweledi hali ya juu, anayejua mpira, bado anampa nafasi. Unaona game ya kwanza alipocheza na TP Mazembe alimpa nafasi na kweli akascore, lakini kitu ambacho tumeenda kukiangalia kwa Tuisila Kisinda kwamba game zinapoendelea anaendelea kuchange. Kubwa zaidi waandishi wa habari hatuwezi tukajua leo kwamba tunayo mashindano au tunayo mataji mangapi tunaenda kushindania. Kwa hiyo ukikuta mchezaji anapata nafasi kama hii asipoitumia vizuri au akateleza kwenye kiwango fulani, sio kana kwamba mbovu, ila gemu ya leo inaweza ikamkataa, ya kesho kutwa ikamkubali. Kama Mudathir ya tulipokuwa kule uliona Mali alipwaya, lakini leo kacheza vizuri. Hata huyu Tuisila Kisinda basi bado tuna nia naye, lakini kusema kwamba hana nafasi mwakani, hicho ni kikosi kingine. Tunaweza tukasema tunauza wachezaji wote, tunasajili wachezaji wote, kwa sababu Yanga ni familia na inalea wachezaji wa Afrika nzima.
Eneo hilo hilo la pembeni linavyoonekana lina matatizo. Wewe katika moyo wako na nafsi yako upo katika maombezi makubwa ya kumwomba Bernard Morrison akave arudi haraka uwanjani?
Bernard Morrison kipindi anasajiliwa tulikuwepo na Jesus Moloko, sawa, lakini hapo hapo tulikuwa na Tuisila Kisinda na pia hapo hapo tulikuwa na winga ambayo wakina Mbundo wakina nani. Lakini kitu ambacho mimi ninachojivunia kwenye upande wa Yanga au kwenye benchi langu la ufundi chini linaongozwa na Nabi kwamba linao wachezaji wanaoweza kukuza vipaji na kuonekana kwamba huyu ana kiwango fulani.